Haya, tunaye mrakibu kutoka idara ya uhamiaji, mrakibu Paul John Msele tunaye hapa kwa ajili ya mazungumzo. Kama una swali pia nimekuruhusu. Nimeona maswali mengi sana kupitia mitandao yetu ya kijamii, nitakuwa nayasoma na nitapata majibu yake hapa. Lakini karibu sana, karibu sana na watu wapo kwa ajili ya kukusikiliza.
Asante sana.
Sawa.
Tulikuwa tuna mjadala hapa kabla hatujaenda mbali, sijui kasahau, watu walikuwa wanauliza wakati tunafanya lenzi ya nadhani wiki iliyopita mwishoni pale kuhusiana na kuonekana ongezeko, sasa ni ongezeko la wahamiaji haramu kukamatwa ama ni ongezeko la wahamiaji haramu, lakini kwa matukio ya kukamatwa kwa wahamiaji haramu wengi, watu wakawa wanaulizana kwa nini wanakamatiwa hapa katikati? Kwa nini tusisikie wamekamatiwa mipakani? Kwa nini nakuja kusikia amekamatiwa Manyara, amekamatiwa labda Katavi? Vita ya uhamiaji haramu ipoje? Mtu ambaye anataka kuelewa inakuwaje mpaka mtu anakamatwa?
Asante sana. Kama ulivyosema kwa majina, naitwa Mrakibu wa Uhamiaji Paul John Msele na ni msemaji wa idara ya uhamiaji.
Naam, karibu.
Idara ya uhamiaji kama mnavyofahamu ni mojawapo ya vyombo vilivyopo chini ya Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi vinavyotekeleza majukumu ya kiusalama. Na idara inaongozwa na Kamishna Jenerali wa Uhamiaji Dr. Anna Peter Makakala. Majukumu mahususi ya idara ni kuwezesha na kudhibiti ukaazi wa wageni na utokaji wa watu nchini, uingiaji na utokaji wa watu nchini. Na pia idara inatoa pasipoti na hati za safari kwa raia wa Tanzania. Idara pia ndio inasimamia, inatoa vibali vya ukazi kwa wageni ambao wanaishi hapa nchini kwa shughuli mbalimbali. Na pia tunasimamia mchakato wa maombi ya uraia kwa wageni ambao wameishi hapa nchini na kukidhi vigezo na wakaomba uraia. Basi ule mchakato idara ya uhamiaji ndio inayosimamia.
Sawa sawa.
Yapo majukumu mengine kama kufanya hiyo misako, doria na operation mbalimbali kwa ajili ya pia kudhibiti wahamiaji haramu, kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama katika pia kudhibiti wahamiaji haramu, kufanya ushirikiano pia na hizi jumuiya za kikanda pia katika kudhibiti wahamiaji haramu. Hiyo kwa kifupi tu baadhi ya majukumu ambayo idara inafanya.
Nayafanya.
Kwa hiyo ili mgeni aweze kuingia nchini kuna taratibu ambazo anatakiwa kuzifuata. Mgeni yeyote ambaye anataka kuingia ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania lazima apite kwanza kwenye mipaka rasmi ambayo inatambulika kwa mujibu wa sheria. Na katika nchi yetu kuna mipaka takribani 64 ambayo inatambulika kwa mujibu wa sheria, ambayo ina maana kwa njia ya anga, kuna njia ya barabara na pia kuna mipaka ya njia, kwenye njia ya maji. Kwa hiyo mgeni yeyote anayekuja lazima apite kwenye hiyo mipaka na pia aonane na afisa wa uhamiaji ambaye atamruhusu yeye kuingia. Na mgeni huyu lazima awe na pasipoti ya taifa lake yenye uhai usiopungua miezi 6, na awe na visa kwa wale ambao wanatakiwa kulipa visa au visitors pass kwa wale ambao hatulipishani visa.
Sawa sawa.
Na mgeni huyu pia lazima awe na tiketi ya kuja, inaonyesha tiketi ya kuja na kurudi, awe na pesa ya kutosha kumwezesha yeye kuja kuingia ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na pia afuate taratibu nyingine za kiafya ambazo zinawekwa na Wizara ya Afya. Kwa mfano kuna kipindi hapo mliona wakati ule wa mlipuko wa COVID, ilikuwa lazima uwe na kuna taratibu ambazo anatakiwa kuzifuata. Kwa hiyo hizo zote mgeni yote anaingia lazima afuate hizo taratibu.
Apate.
Kwa sasa tunavyokuja kusema swala la wahamiaji haramu. Kwa hiyo napenda tutofautishe vitu viwili. Kuna wahamiaji haramu na usafirishaji magendo wa binadamu. Kwa mfano ili kundi ambalo tunaliona ambao ni kutoka pembe Afrika, hasa ni wa Ethiopia, hawa ni wasafirishwaji kimagendo ya binadamu.
Ethiopia. Sio wahamiaji haramu.
Na mhamiaji haramu ni yule mtu ambaye anaingia na kuishi nchini bila kufuata taratibu.
Wanahamia.
Na pia hawa wasafirishaji kimagendo ina maana ni watu ambao wanasafirishwa kupitia hapa nchini kwetu bila kufuata nayo, ina maana hawa watu bila kufuata taratibu. Kwa hiyo huyu msafirishaji magendo wa binadamu ni ina maana kuna kuwepo na makubaliano kati ya msafirishaji na msafirishwaji. Ina maana pale kuna pesa. Ina maana lazima wale watu wakubaliane. Huyu ule msafirishaji anasema naomba unitoe point A kunipeleka point B basi mimi nitakulipa kiasi fulani cha pesa. Kwa hiyo ndio maana umeona kwamba kuna pesa pale, ndio maana wanatumia mbinu mbalimbali kuweza kuwasafirisha. Sasa cha kwanza, wale watu wanaingia nchini bila kufuata taratibu. Cha kwanza, hawapiti kwenye mpaka rasmi. Cha pili, hawana pasipoti za mataifa yao. Ina maana ile ni kwa mujibu wa sheria, ina maana wamekuwepo nchini kinyume cha taratibu. Wameingia na kuwepo nchini kinyume cha taratibu, ambayo ni kosa.
Taratibu.
Na pia ina maana kwa mujibu wa kifungu cha 45 cha sheria ya uhamiaji sura 54. Na hii kifungu cha 46 1A ina maana kinaelezea kuhusiana na usafirishaji magendo ya binadamu. Ina maana ni kosa kwa mtu yoyote ambaye atabainika kumsafirisha mtu kimagendo. Na hizi sheria tuliziboresha mwaka 2015 ambapo idara kwa serikali iliweka adhabu kali kwa wale watu ambao wanajihusisha na usafirishaji magendo wa binadamu. Ina maana kwa sasa hivi kama mtu akibainika kwamba anasafirisha kimagendo hawa binadamu, hawa raia tuseme kutoka Ethiopia, ina maana adhabu yake anaweza akapata kifungo cha miaka 20 au akalipa faini ya shilingi milioni 20. Na pia kuna uwezekano pia wa chombo ambacho kimetumika katika kusafirisha hao wahamiaji kimagendo, basi kikaweza kutaifishwa. Hata kama kuna nyumba ambayo ilikuwa na wahifadhi pia inaweza kutaifishwa endapo itabainika kwamba ilitumika katika kufanya haya matendo. Kwa hiyo kwa sasa hivi kama siku za karibuni tulikuwa tumeona kwamba kuna wimbi ambao kama lilitokea la hawa raia kutoka Ethiopia wakikamatwa katika maeneo tofauti tofauti katika nchi yetu. Kuna ambao walikamatwa maeneo ya Manyara, ambao walikamatwa kwenye gari ambayo ilikuwa ni V8, na kuna wengine wamekamatwa Iringa, Mafinga, ilikuwa pia kwenye Land Cruiser hivyo hivyo. Kuna wengine walitelekezwa kule Dodoma, takriban walikuwa kama 95, na kuna wengine walikamatwa kule Tanga. Kule Tanga walikamatwa kwenye lori. Kwa hiyo sasa hao watu wanatumia mbinu mbalimbali katika kuweza kuwasafirisha hao watu, kwa sababu kumekuwepo na udhibiti wa hali ya juu na pia kumekuwepo na uelewa wa raia pia wanatambua kwa sababu ya idara kwa kushirikiana na vyombo vingine pia tumekuwa tukitoa elimu kuhusiana na usafirishaji magendo wa binadamu pamoja na usafirishaji haramu wa binadamu. Kwa hiyo watu wamekuwa na uelewa, wamekuwa wakiweza kutupa taarifa mbalimbali kuhusiana na kuwepo kwa watu ambao wanasafirishwa kimagendo au kuwepo kwa watu ambao hawaelewi. Kwa hiyo unaona kwamba sasa hivi wengine tulikuwa tukiona huko nyuma wanasafirishwa kwenye malori. Kwenye malori, wengine wanatumia mbinu za kwenye bodaboda. Kuna kipindi wengine wanasafirishwa kwenye maboti kwa watu bodaboda kwa sababu sisi tumekuwa tukifanya doria na misako.
Kwenye bodaboda hiyo ilikuwaje hiyo?
Sasa na pia tumekuwa tukiweka vizuizi barabarani kwenye zile barabara kubwa. Ina maana kama wanasafirishwa mle, ina maana kwenye vile vizuizi tunaweza tukawabaini. Sasa ili kukwepa vile, wengine wanatumia bodaboda, labda wanaweza akawaweka mahali wakawa wanasafirisha mmoja mmoja kupita njia ambazo ni za pembezoni kukwepa vile vizuizi. Lakini kuna mahali ambapo hawataweza. Ndio maana unakuta kwenye mipaka huko wanapita kwenye mipaka ambayo sio rasmi, wanakuja kukamatiwa katikati. Huku katikati ya labda mikoa ya nchi, kama mikoa ya Manyara, Dodoma na Iringa. Kwa hiyo kuna maeneo ambayo huwezi kuvuka, lazima tutakukamata, lazima utakamatwa. Kwa hiyo ndio maana umeona kwamba wakitumia njia mbalimbali, basi na sisi pia tunaongeza mbinu na ubunifu katika kuweza kudhibiti huo usafirishaji magendo wa binadamu.
Nimependa hiyo. Kwa hiyo kumbe ile swali tulikuwa tunajiuliza kwa nini hawakamatiwi kule? Ni wao waliongeza mbinu za kinyemela, lakini na jeshi na idara na yenyewe
Idara yenyewe imeongeza mbinu za mapambano.
kwa mwenyewe mtapita, ila sisi kuna sehemu ambapo utakuwa umesahau na sisi ndio tutakuwepo.
Sawa.
Natamani kulisikia hili kutoka kwenu. Ukaguzi umekuwa mkubwa kiasi gani? Hapa juzi tulikuwa tunaongea kama utani kwamba sasa hivi hata ukiwa uko Tandale wapi unaweza kukuta gari imesimamishwa mnakaguliwa na raia, na ulikuwa taratibu kwenye mabasi kuulizwa, shaulizwa siku moja We nani, bibi yako anaitwa nani? Upo bado unaendelea na unasaidia kiasi gani?
Huo taratibu upo na umekuwepo muda wote. Yaani ni mojawapo ya kazi zetu ambazo tumekuwa tukizifanya kila wakati za ukaguzi. Na ukaguzi sio tu kwenye vyombo vya usafiri, pia hata kwenye mahoteli, kwa mahoteli, kwenye viwanda, kwenye maeneo ya mashamba, ili kuweza kubaini kama kuna wageni ambao wapo kule ambao wanaishi bila kufuata taratibu au wanafanya kazi bila kufuata taratibu. Kwa hiyo huu ukaguzi ni ukaguzi wa kawaida na umekuwa ukifanyika mara kwa mara. Ndio.
Basi
Sawa, maoni yako na maswali pia nayaona mengi sana kupitia mitandao yetu ya kijamii. Kuna mtu anasema, ameuliza swali kuhusiana na masuala ya passport. Nitamani kuliuliza kwa nani yake. Anasema kumekuwa na usumbufu sana kwa wananchi juu ya swala la passport, ameandika visa na kadhalika, kwa Watanzania ambao huonekana labda hawashabihiani na Utanzania such as Somalian, japo wana hati zote za uraia. Hili swala limekuwa komavu mno. Anasema pili, baadhi ya watu wa huduma wanatoa huduma mbovu mno. Hajaandika sawa wapi, lakini anaitwa Nawawi kupitia ukurasa wetu wa X ama Twitter, ambao tumetoa nafasi kwa watu kuuliza maswali. Kama kuna mtu ana swali ama changamoto yoyote amewahi kuipitia kwenye masuala ya passport. Niunganishe na hii, nimemsikia mkuu wa mkoa wa Arusha juzi akiwa na waagiza ama anaagiza uhamiaji Arusha wahakikishe kwamba passport upatikanaji wake hauchukui muda mrefu, wiki moja nadhani, kwa wiki moja.
alisema wiki moja.
Nataka nifahamu mchakato wa mtu kupata passport unatofautiana muda ama inategemea na jinsi alivyokuwa na dokumenti zake.
Yeah, mchakato wa kupata pasipoti ni kwamba pasipoti inatolewa kwanza kwa raia wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo mtu ambaye anaomba pasipoti lazima awe ni raia wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na pia lazima afuate taratibu ambazo zimewekwa za kuomba pasipoti. Kwa mfano sasa hivi huduma za pasipoti zimeboreshwa na unaweza akaingia tu kwenye mtandao wetu ile www.immigration.go.tz, basi anaenda eneo la e-service, ataenda eneo la passport, afu atajaza fomu yake. Akishajaza fomu, kuna document ambayo anatakiwa aziambatanishe ambazo zimeainishwa kwenye hiyo tovuti. Kwa hiyo akishakamilisha, yeye ataprint ile form na baadhi ya vielelezo atakuja navyo. Lazima na cheti chake cha kuzaliwa cha mmoja wa mzazi au kiapo, au kama ni raia kuandikishwa au watajinisi, ataambatanisha cheti chake hicho. Atakuwa na NIDA kadi, na kama ni mfanyakazi ataambatanisha barua ofisini na kitambulisho. Basi anawasilisha maombi yake katika ofisi ya uhamiaji ya mkoa wote alipo. Na kwa mujibu wa mkataba wa huduma kwa wateja wa idara ya uhamiaji ni kwamba pasipoti kwa mkoa waliopo mkoa wa Dar es Salaam ni kuanzia siku 1 mpaka siku 7 anaweza akapata pasipoti, na kwa walioko mikoani ni siku 14 walioko mikoani, na pia walioko balozini ni siku 21.
14.
Kwa hiyo ni kwa mujibu wa mkataba wa huduma kwa wateja ambao ndio tunautumia katika utoaji wa pasipoti. Na ili mradi tu mtu awe ametimiza vigezo, kwa sababu kuna wakati mwingine mtu anakuja anaanza ombi lake leo, lakini unakuta vigezo hajatimiza.
Vigezo.
Wakati anaambiwa nenda katimiza vile vigezo, sasa unakuta ule muda nao unakwenda. Na pia kuna wengine wanakuja unakuta wanakuja na vyeti ambavyo kwa sababu sisi pia mifumo inasomana na RITA na NIDA. Sasa unakuta wakati mwingine watu wanabadilisha majina. Majina yaliyoko kwenye kitambulisho chake cha NIDA na majina yaliyoko kwenye cheti chake cha kuzaliwa ni tofauti na majina pia ambayo alivyojaza kwenye ile fomu yake ya maombi ya pasipoti. Obviously hapo lazima utatakiwa kwenda kurekebisha. Sasa ukitoka kwenda kurekebisha ile majina yaendane kulingana na cheti chako cha kuzaliwa, basi unakuta hapo ndo mtu anaweza ombi lake likachukua muda. Kuna wengine wana changamoto za kiuraia. Yeah.
Nadhani kwenye hii sasa, huyu alikuwa anauliza ambaye anaitwa Nawawi kupitia Twitter, yeye aliuliza kuna usumbufu unapatikana kwa watu ambao mnakuwa mnawahisi labda hawashabiani na Utanzania. Akatolea mfano Somalia. Akasema japo mtu ana hati zote lakini Kumekuwa kuna usumbufu wa
Mweupe mweupe.
Sisi huwa hatuhisi, huwa tunamtambua mtu kwa mujibu wa sheria.
hiyo.
Kwamba wewe haijalishi kwamba wewe una asili gani, kwa sababu kuna wazungu, kuna wenye asili ya India, kuna wa Somali, wote. Kwa hiyo uraia wa Tanzania utambuliwi kwa sura wala kwa kuhisi, unamtambua kwa mujibu wa sheria.
Sura kuhisi. Sheria.
Sheria ndio inakutambua. Ya, labda kama ni somo ndefu kidogo la uraia, kwa sababu katika nchi yetu sisi tuna uraia wa aina tatu: uraia wa kuzaliwa, uraia wa kurithi na uraia wa tajinisi. Wa kuzaliwa ni ule mtu ambaye amezaliwa ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mmoja mzazi akiwa ni raia.
Muungano Tanzania.
Na aliyezaliwa wa kurithi ni yule ambaye amezaliwa nje ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa wazazi wote wakiwa raia au mmoja mzazi akiwa ni raia. Na tajinisi ni yule mtu ambaye amekuja hapa, ameomba, amekidhi vigezo, akaomba uraia na akapewa. Kwa hiyo hizo ni aina tatu za uraia ambao tunao. Japokuwa pia kulikuwa na uraia wa kuandikishwa ambao ulikuwepo kwa mujibu wa ile sheria ya mwaka 1961.
Siku 7 za kupata passport mkoani kule inawezekana kweli?
Inategemea na huyo mtu ambavyo alivyowasilisha ombi lake kama imekidhi vigezo. Ya, lakini sisi tumejiwekea kwa mujibu wa utaratibu ni siku 14.
14.
Ya.
Sawa, Christopher Mbwanje, nitasoma sana maoni yako pia kwa sababu nayaona mengi, msije mkasema nimewatenga. Anaitwa Christopher Mbwanje kupitia ukurasa wetu wa X pia anauliza, naomba kuuliza ikiwa nina hati ya dharura ETD ambayo nimekata mwaka huu na taarifa zote zilichukuliwa na kujazwa mtandaoni, je, kama nataka permanent passport nitalazimika kutafuta viambatanisho upya au zitatumika taarifa zilizo online? Anauliza.
Kama alisha kujaza ombi hizi passport za kielektroniki, kama anakuja kubadilisha taarifa zake zipo mle, atachotakiwa ni kujaza tu fomu ya maombi. Ndio.
Sawa bwana, kama na wewe una maswali pia tuandikie kwenye mitandao yetu ya kijamii, lakini pia nitaruhusu walau simu mbili hapa wakati tunaelekea kwenye news update kabla tujarejea hapa kwa ajili ya kusikiliza pia watu ambao wanatufuatilia, lakini namba yetu ni 0683 80 29 66. Tunazungumza na msemaji wa idara ya uhamiaji kuhusiana na masuala kadhaa, na wewe pia tunajaribu kuelimisha kuweza kufahamu haya ambayo yanajiri kwenye hilo. Nimeona maoni ya Kulwa Mwasenga wa Mlowo Mbozi. Kumetokea matukio ya kukamatwa kwa wahamiaji wanaoingia nchini bila vibali, wakikamatwa na gari aina ya V8. Wamejipanga vipi kudhibiti hali hii isilete mkanganyiko kwa wananchi? Maana tunajua hizi gari zinatumika sana na viongozi wa serikali. Ndio ulizungumza kwamba mtindo umebadilika, wamebadilisha mbinu ya kusafirisha sasa hivi.
Ndio.
Nini kimesababisha nyie kwa utafiti wenu mmefanya uchunguzi, mmekamata, mnaona wameona kuna urahisi wa kutumia V8 kwamba hawatakamatwa?
Unajua labda kwa sababu wengine wanatumia kama kivuli cha kuweza kukaguliwa, kwa sababu nafikiri yale magari mengi yanatumika na viongozi.
Wengine wanaweka bendera ya chama mbele pale.
Kwa hiyo basi labda ukaguzi inawezekana pia usifanyike. Lakini ni kwamba kama nilivyoeleza tangu awali kwamba sisi tumekuwa tukitoa elimu na tumekuwa tukipata taarifa mbalimbali kuhusiana na huo usafirishaji magendo wa binadamu. Kwa hiyo tumekuwa tukipata taarifa. Kwa hiyo sasa hivi kwamba kuna gari hizi pia zinatumika katika huo usafirishaji, basi na sisi tunajiimarisha katika kufanya huo upekuzi na ukaguzi katika hayo magari. Kwa hiyo bila kuangalia kwamba ili gari lina hadhi gani, au ni V8 au ni lori au ni basi.
Ndiyo.
Kwa hiyo kwa sababu imeonekana kwamba sasa hivi wanatumia njia mbalimbali ili kuweza kuyasafirisha hao wahamiaji kimagendo.
Yote anakaguliwa.
Kulikuwa kuna huo upenyo labda mwanzo wa kutokukagua sana hayo magari.
Hapana, tulikuwa tunakagua. Ndio.
Haya bwana, news update itafuata, alafu tukirejea hapo tutaendelea kuzungumza mengi na naona maoni yako mengi na simu zako pia zinaita hapa, lakini kwa sababu ya muda tutakwenda kupata news update. Yes, ndio kisa.
Ndiyo boss.
Alafu tukirejea hapo tutapokea simu na kuendelea kuzungumza. Wakati huo tukijiandaa kuungana na Samson Charles baadaye baadaye kule kwenye Wino Mzito. Lakini maoni yako pia mengi kuhusiana na masuala kadhaa ambayo umekuwa ukiyatoa hapa, nimekuwa nikiyapokea kwa ukubwa wake.
Watu wasichanganye jamani, kwenye kutuma ujumbe, tuma ujumbe.
Huyu anasema usipige simu.
Jamani.
Unapiga simu kwenye namba ya ujumbe.
Jumatatu hii.
Mbona hawa wenzetu mfano wa Hindi, mimi nasafiri nao na wamezaliwa hapa hapa Tanzania, ila ukikuta wanaulizwa maswali na ofisi zenu, yani mtu kama anabaguliwa. Je, hamuoni mngekuwa mna utaratibu kama mtu ana vibali vyote vya Tanzania, si vyema kumpa maswali ya kumkwaza? Anaitwa Walter Tarimo kutoka Iringa. Yeye tafadhali ungeweza ukamfafanulia tu.
Tuone.
Anasema kuna watu ambao ni Wahindi labda, lakini ni Tanzania, amezaliwa kila kitu hapa. Sasa maswali yenu ni kama anambagua. Nakuuliza swali kipindi kile cha kutafuta vitambulisho kile. Taja kwenu, taja na eneo ulilozaliwa, taja na njia uliyokuwa unapita pita sana. Jamani.
Yeah.
Na maswali ya kutaka kutambua wewe kule kama unajua ile eneo.
Ila hapo sasa ndio perception ya
Kuna hiyo notion ya watu kwamba kuuliza sana maswali kunaonekana kama unambagua mtu.
Hapana, kuulizwa maswali ni kwa
Tanzania anapenda kudekezwa hivi hata.
Nataka mwambie vipi, wewe ni mzungu.
sababu sasa utamtambuaje kama sio katika mahojiano pia?
Kama mahojiano
Lazima mahojiano ni kitu cha kawaida. Ya, kwa hiyo wasione kwamba mtu anavyohojiwa ni kwamba labda anabaguliwa. Kwa sababu kupitia mahojiano tunaweza tukakutambua pia.
Ndio mnajua. Hiyo ndio taaluma yenu ya kufahamu kwa kutumia mahojiano.
Yeah.
Naitwa Walter Tarimo, nadhani umeelewa, kutoka Iringa. Kuna mtu alisema mtaani kwao kuna eneo paka wamelipa jina la mtaa wa Malawi, yani kuna Wamalawi wengi. Hajasema yuko wapi, anasema mtaani kwetu kuna Wamalawi wengi paka tumewapa jina. Wote wana vibali, anasema hivyo.
Sasa tunashukuru kwa sababu kama tunavyotoa elimu kama hivi, kama wana na sasa hivi sisi kwanza tuna kitu tunaita mjue jirani yako.
Mjue jirani ndio.
Yaani kwamba tuna hiyo falsafa kwamba sasa hivi Watanzania lazima tujuane.
Sawa.
Na kwa hiyo tunawasihi kwamba kama kuna mtu katika mtaa wake anafikiri kwamba hawa ni Wamalawi kama anavyosema hivyo, atupe taarifa. Ili
Tutakuja kuizungumza vizuri hiyo ya mjue jirani ili watu waweze kwa kutueleza kuhusiana na mjue jirani yako, na hii ni miongoni mwa ishu ambazo pia tumekuwa tukizungumza kwenye maeneo mengi sana, hata kwenye mitaa yetu tunapotokea uhalifu, tumekuwa tukiuliza, unamjua hata nyumba ya tatu, unamjua anaitwa nani, anafanya nini, watu hawajuani. Hii inaweza ikawa ni msaada tosha kwa kupunguza pia hata uhalifu.
idara imekuja na huo mkakati pia wa kuweza kubaini wahamiaji haramu au wageni ambao wanaishi nchini kinyume cha taratibu. Kwa hiyo tumekuwa tukiwasihi Watanzania, basi jirani yako basi wewe unamtambua ni nani. Zamani nadhani kulikuwa na zile nyumba kumi kumi. Kwa hiyo mtu akija lazima afikie kwa mjumbe, ajitambulishe kwa mjumbe kwamba nina mgeni na atakuwepo kwa muda gani, akatokea wapi. Kwa hiyo na sisi kwa sasa hivi tunasema kwamba kwa sababu dunia imebadilika, wakati mwingine watu wanaishi hata jirani yake hamjui. Inawezekana pia mkawa mnaishi na mhalifu. Jirani yako ni mhalifu lakini pia wewe hujui. Kwa hiyo ni vizuri basi ukamjua jirani yako ni nani, ni mgeni, ni raia wa Tanzania, na ametokea wapi. Kama una mashaka naye basi kwamba kuna wageni ambao wapo na hawana vibali, basi unatoa taarifa idara ya uhamiaji. Kama walivyosema kwamba huyo anasema kuna mtaa unaitwa mtaa wa Malawi, basi tungeshukuru kama tungeweza tukapata hizo taarifa, huo mtaa uko wapi, ili pia tuweze kufanya huo ukaguzi, kwa sababu tumekuwa tukifanya operation mbalimbali na tukiwakamata pia.
Kama hizo.
Kwa hiyo kama anafahamu kwamba kuna watu wapo na sio wa Tanzania na ana mashaka kwamba inawezekana pia hawana vibali, basi atupe taarifa ili tuweze kufanya ukaguzi, na tukibaini kwamba wapo nchini kinyume cha taratibu watachukuliwa hatua kwa mujibu wa sheria.
Baini. Sawa, wakati tunasubiria simu yako kupitia 0653231352, nimeona maoni ya Matthew Magese kupitia ukurasa wetu wa Facebook. Anasema, anauliza kuhusu askari vishoka wa uhamiaji. Anasema zamani amewahi kukumbana na hiyo kadhia ya kuwa na vishoka ambao wanajifanya wenyewe ni maafisa wa uhamiaji. Hali ipoje sasa hivi kwenye idara yenu?
Pia nataka nitoe wito kwenye hilo. Watanzania tusitumie vishoka katika kuomba huduma za uhamiaji.
Mtu anajuaje sasa huyo ni kishoka?
Fika katika ofisi za uhamiaji, kwa sababu kuna wengine wanawadanganya tu kwamba mimi naweza nikusaidia katika kupata huduma ya uhamiaji, hasa pasipoti. Wengi ndio wanadanganya.
Ndio.
Lakini kwa sasa hivi kama nilivyoeleza, huduma za uhamiaji zimeboreshwa.
Zinatolewa kwa njia ya mtandao. Kunaita uhamiaji mtandao. Ina maana kama unataka passport utaiomba kwa njia ya mtandao.
Mtandao.
Kama ni visa utaomba kwa njia ya mtandao.
Mtandao.
Kama ni kibali cha ukazi utaomba kwa njia ya mtandao.
Mtandao.
Na pia hata udhibiti, tunafanya udhibiti kwa njia ya mtandao. Kwa mfano mtu anayeomba visa, huyu mtu hahitaji kuonana na mtu wa huduma. Kwa hiyo popote duniani alipo anaingia tu kwenye mtandao wetu, kwenye website yetu, anaenda eneo la visa, anafanya application yake.
Unafanya application.
Na anatengeneza tu akaunti ambayo atapata majibu kupitia akaunti yake. Na visa ni kuanzia siku 1 mpaka siku 10 anakuwa ameshapata majibu. Na vibali vya ukazi, ina maana mgeni sasa hivi tumeboresha huduma, ina maana mifumo inasomana kati ya idara ya uhamiaji na idara ya kazi. Akiwasilisha maombi yake idara ya kazi, hahitaji tena kuwasilisha idara ya uhamiaji. Ina maana kule akishapeleka idara ya kazi, akipata idhini ya kamishna wa kazi, yanaelezwa kwa njia ya mfumo idara ya uhamiaji. Kwa hiyo pale wewe Kishoka anakusaidiaje?
Sawa sawa.
Kishoka hawezi kukusaidia, ni mfumo tayari unafanya kazi.
Mfumo tayari umekusaidia.
Na hata passport ukija lazima ufike katika ofisi za uhamiaji wewe mwenyewe, kwa sababu lazima wewe uhojiwe, lazima uje uchukuliwe alama za vidole, lazima upigwe picha. Hapo Kishoka anakusaidia nini? Kwa hiyo sasa ni wanawahadaa tu ili kuweza kuwachukulia pesa.
Aweze kusaidia.
Kwa hiyo wewe fika katika ofisi za uhamiaji, hawezi kutana naye.
Kifuata mfumo rasmi maana yake kishoka huwezi kukutana. Kuna simu hapa. Hello? Hello? Haya, piga tena simu kupitia 0653231352 ili tuweze kusikilizana vizuri. Huyo anasema Deo Kazembe. Sawa, maoni yako nimeyaona. Salim Katabi anasema pia sawa, kuhusu cheti cha corona bado kinahitajika kwenye mipaka yetu ya Kiafrika. Kabla hujajibu hilo, tupokee simu hii hapa. Halo?
Daudi Mchei.
Naam, karibu sana.
Habari za studio ya Africa Radio.
Hapa ni salama ndugu yangu, unapiga simu kutoka wapi? Unaitwa nani?
Unazungumza na Gerard Mtagwa, napiga simu kutoka Hombolo, Dodoma.
Dodoma Hombolo. Karibu sana.
Asante, nimpongeze sana afisa kwa maelezo mazuri yanayotufanya hata sisi tuonyeshe uzalendo katika nchi yetu. Kwa kweli hawa wahamiaji haramu wanaweza tu wakadhibitiwa ikiwa kila Mtanzania atakuwa na uzalendo wa nchi akaweza kutoa ushirikiano. Lakini jambo moja nimefurahia sana la kumtambua jirani yako, ni jambo jema sana. Mimi na swali dogo tu kwa huyu afisa, inakuwa kuwaje uhamiaji huyu?
Karibu.
Naamini nchi yetu ina vituo vya uhamiaji kila mikoa kwenye mipaka, lakini inatokea eti mhamiaji anakuja kukamatwa Dodoma. Amepita wapi? Arusha yote, Manyara yote, hapa hakuna vituo vya uhamiaji huko. Wakaguzi huwa wanaenda wapi? Nini kinatokea? Wajaribu kuangalia kwanza wao wenyewe ndani ya jeshi la uhamiaji. Mi nahisi kuna shida. Haiwezekani mhamiaji akafika katikati ya nchi huko alikotokea hajakaguliwa. Ndio shida yangu inayonisumbua sana katika akili yangu siku zote. Nini kinatokea mpaka wanapenya wanafika katikati ya nchi, kama mpaka wakati mwingine unaweza akakamatwa kusini, kumbe katoka kaskazini. Tatizo liko wapi? Waoni kwamba ndani ya jeshi lao bado kuna sintofahamu? Tena na kia.
Haya, asante sana. Na kutoka Dodoma. Ili tuliuliza mwanzo, naona akulisikia vizuri ukalifafanua. Dakika moja walau. Anauliza Dodoma, Manyara, Arusha mtu anapitaje na nini?
Ni kama nilivyoeleza awali kwamba kuna mipaka rasmi 64 ambao watu wageni wote ambao wanataka kuingia au kutoka basi lazima wapite kule. Lakini hawa hawafuati hizo taratibu, hawapiti kwenye mipaka rasmi. Na maana wanapita kwenye vipenyo. Na maana vipenyo, na wanatumia mbinu mbalimbali za kupita njia ambazo labda sisi hatuwezi kuwabaini. Kwa hiyo lakini tumekuwa tukiweka hivyo vizuizi barabarani, na pia tumekuwa tukipata taarifa kutoka pia kwa raia wema ambao wanatupa taarifa kwamba wamewaona wahamiaji haramu wakisafirishwa katika maeneo fulani, basi sisi tunachukua hatua na kuweza kuwakamata. Kwa hiyo maana nilisema awali unaweza ukapita point A lakini uweze kuvuka point B, kwa sababu kote tumekuwa tukifanya hiyo misako, tukifanya doria, tukiweka hivyo vizuizi, na pia kwa kushirikiana na vyombo vingine vya usalama. Na kama unaona wengine wanakamatwa na polisi, Wengine wakamatwa na idara ya uhamiaji wenyewe.
Sawa sawa. Wahamiaji wenyewe.
Kuna wengine kama hivyo unakuta labda wameona kwamba huko hawezi kuendelea, wanatelekezwa porini kama wale wa Dodoma wale 95 nakumbuka.
Nakumbuka.
Kwa hiyo raia wema ndio wakaja kwa taarifa kuna wageni ambao wametelekezwa hapa, na sisi kwa kushirikiana na vyombo vingine tukaenda tukawakamata.
Nakamata. Haya, hello.
Halo.
Naam, karibu sana.
Asante. Mimi na Rio
Urio kutoka
Dodoma.
Dodoma, karibu sana.
Nilikuwa na mimi nimegawanyika sehemu tatu, kwa maana ya kwamba na kwanza nalisifu jeshi linafanya kazi vizuri, alafu pia nina maoni na ushauri pia, kwa sababu kwa mfano ukiangalia namna jeshi la polisi linafanya kazi kwa kutumia vituo vya polisi na mafanikio yake tunauona, lakini sasa nilikuwa na ushauri na hili jeshi la uhamiaji iliyo na utaratibu wa kutumia vituo, kwa mfano ile mikoa ambayo iko mipakani, kwa mfano kama Kilimanjaro na mikoa yenye mwingiliano mkubwa ya uhamiaji, ingeweza kasaidia, kwa sababu watu hawana elimu ya mambo kama hayo. Kwa mfano mtu anayetoka mkoa kama wa Kilimanjaro hawezi kuelewa kwamba uhamiaji ni kitu gani, mhamiaji haramu ni kitu gani, na kama nikiona mtu ambaye yuko tofauti nitafanyia hivi, nitampeleka wapi? Kwa hiyo ile kutokuelewa na kutokujua kwamba atampeleka wapi, hata ukimpa elimu kwa kutumia vyombo kama redio, kwa kusikia tu kwenye redio inaweza ikawa ngumu kwake wakati mwingine kujua kwamba akiona mtu labda kama ni mtu ambaye sio raia, anaweza akapata wakati mgumu.
Haya, shukrani.
Asante.
Haya, huyu nadhani alikuwa na shauri tu kuhusiana na mikoa ambayo ipo mipakani kuongezwa uangalizi. Nadhani ndio inafanyika hiyo.
Ndio.
Ndio inafanyika. Kuna mtu aliuliza swali kabla tujamaliza maliza hapa kuhusiana na vyeti vya, alisema ulizungumzia kuhusu cheti cha corona, yeye akakumbuka akauliza bado vinatumika mipakani.
Hapana.
Shaisha jamani. Shaisha kutumika.
Lupokea nani nitausahau. Alitaka kupata utaratibu, anasema kuna siku asha kupata changamoto kidogo, treatment ambayo aliipata wakati anasafiri kwenda Zanzibar, ukaguzi. Hivi ni kweli ni changamoto kidogo?
Hapana, sio changamoto. Ndio.
Ukaguzi tu unafanya.
Kusafiri kutoka huku kwenda Zanzibar?
Wewe pia umewahi kupata changamoto?
Hapana. Alipata changamoto ya kukaguliwa.
Lupo.
Kuna ukaguzi ambao unafanyika labda?
Ukaguzi.
No, kawaida kama ukienda Zanzibar unatakiwa labda kuonyesha kitambulisho, ni kitu cha kawaida.
Nani?
Yeah.
Sasa Lupo alienda Zanzibar gani? Lupo? Au ulienda Zanzibar mjo?
Aseme enda Zanzibar.
Mjo, au ulienda
Tupokee simu hii hapa ya mwisho bwana. Hello? Hello? Naam, hello. Haya, hii ilikuwa simu yetu ya mwisho, lakini na yenyewe pia imekuwa ina changamoto. Tuhitimishie hapa. Kama una jambo la kuzungumza, kumalizana na Watanzania kuweze kufahamu mipango, bora umekuja, njoo hapa.
huyu hapa. Mpeni nafasi.
Zanzibar ulienda, wewe ulienda Zanzibar hivi?
Zanzibar hivi.
Nipe nafasi sasa.
Zanzibar ya Mbeya.
Moja ya kitu ambacho tumekipokea hapa kutoka kwa msikilizaji ni namna ambavyo kumekuwa na hizo kaguzi na masuala ya kuulizana, huku akisema kwamba katika kupita ile kuelekea pengine visiwani ama kurejea, kuna namna ambavyo anavyopokewa huyu mwenye rangi hii nyeusi ni tofauti kidogo na mgeni. Kuna ile care ambayo anapewa, kuna ile vitu kama hivyo.
Sio kuelewa swali.
Ili mnalitazama kwa namna gani?
Mimi naonaga mzungu mwenzangu.
Ikoje?
Mimi
Au kwa sababu ni mzee? Ikoje hiyo?
sijaona kwamba wanapata treatment tofauti.
Kama hisia.
Wageni wote wanahudumiwa vizuri tu.
Hisia zake.
Tusikie.
Wanahudumiwa tu vizuri. Kama ni mgeni ataonyesha vitambulisho vyake, kwa sababu kawaida ni kwamba hata ukienda Zanzibar utaulizwa kitambulisho, utaonyesha, wewe unapita.
Kitambulisho basi. Tunavua mkanda.
Yeah. Kwa hiyo ni ukaguzi wa kawaida na maswali ya kawaida, na kama sehemu nyingine yote ambayo unaweza ukasafiri.
Jomba, unakuwaga ukiendaga Zanzibar unakuwaga na stress kidogo eh? Je, kama una stress zako unaweza kama unabaguliwa hivi.
Mjomba tumeliuliza kama lilivyoletwa na msikilizaji. Kwa hiyo tulie.
Kumbe sio la kwako. Haya bwana, tuhitimishie hapo. Kama una jambo la kuzungumza la mwisho, dakika moja labda.
Mimi tu nilikuwa napenda kuwashukuru East Africa Radio, na pia napenda kuwashukuru Watanzania kwa ushirikiano wao ambao umekuwa wakitupa hasa katika mapambano dhidi ya wahamiaji haramu pamoja na usafirishaji haramu wa binadamu. Kwa hiyo na wasi wa Tanzania wasijihusishe kwa namna yoyote ile katika usafirishaji huu haramu wa binadamu pamoja na usafirishaji magendo wa binadamu, na kwa sababu pia wanaweza wakapata madhila ya kupata adhabu kubwa. Na pia tunawaomba basi katika mitaa yetu mjue jirani yako, kama nilikuwa nasema kwamba Inawezekana mkawa mnaishi na wahalifu au na wageni ambao wako nchini kinyume cha taratibu, lakini kama mkiwa mnafahamiana katika maeneo mnayoishi, basi inakuwa rahisi kutambua na kutoa taarifa na hatua zinaweza zikachukuliwa mapema.
Sawa bwana. Huyo ni msemaji mkuu wa idara ya uhamiaji Mrakibu Paul John Msele. Tulikuwa tukizungumza naye Jumatatu nzuri sana leo. Nadhani umejifunza mengi pia kisa masuala kadhaa kuhusiana na jinsi tunavyoweza kuendelea kulindana wenyewe kwa wenyewe kuweza kuepuka haya ambayo tumekuwa tukiyazungumza hapa.
Sana.
Umesikia pia tofauti ya uhamiaji haramu na usafirishwaji wa magendo.
Magendo. Hiyo ndo nimeichukua kubwa kama ilivyo.
Binadamu kama magendo hivi. Sikasema wahamiaji haramu hata yule ambaye anapita anaenda zake Afrika Kusini tunaamini ni mhamiaji haramu, kumbe yeye alikuwa anapita.
Wahamiaji haramu 900, 200 wamekamatwa. Mhamiaji.
Kwa wale ni wasafirishwaji. Wanasafiri. Wale tunashukuru sana.
Asante sana.